Daktari bingwa magonjwa ya moyo kutoka taasisi ya Jakaya Kikwete, Dr. Mohamed Janabi amesema magonjwa yanayosababishwa na maambukizi ya uvutaji wa sigara kwa sasa yameendelea kuchangia idadi kubwa ya watu kufariki kutokana na ugonjwa wa shinikizo la damu. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anayo taarifa zaidi.
Dr. Mohamed Janabi amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akiwasilisha taarifa ya hali ya maambukizi yanayosababishwa na utumiaji wa tumbaku ikiwemo uvutaji wa sigara ambayo yanachangia kuathiri mapafu pamoja na maambukizi ya ugonjwa wa moyo na kusababisha vifo vinavyoweza kuepukika.
Vitu vinavyosababisha vifo ambavyo vimeripotiwa na World Health Organization vinaweza kusababisha vifo. Ukitoka shinikizo la damu, namba 2 ni sigara. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba ukubwa wa hili tatizo sio vitu vingine hivi vyote huku ambavyo viko vingi tu, chakula sijui, uzito sijui, madawa kukudhuru. Hapana, namba 2 ni sigara. Manake lina hatari kuliko hata kisukari, diabetes mellitus. Na hizi data ni za World Health Organization, ndo za dunia. Kwa hiyo hii inakueleza ukubwa wa hili tatizo kwanza ukoje. Kila mwaka watu milioni 18 karibu wanafariki kwa sababu ya matatizo ya moyo. Sasa matatizo ya moyo, 1 ya 5, 1/5 ya matatizo ya moyo ya duniani yanatokana na sigara. Mishipa ya damu inaharibika, ndo watu wanapoishia kupata matatizo ya sigara.
Dr. Francis Furia, daktari bingwa wa hospitali ya taifa Muhimbili na muadhiri wa chuo kikuu cha afya Muhimbili, yeye anasema athari za tumbaku pia zimeendelea kuathiri akina mama wajawazito pamoja na watoto wanaojifungua kutokana na matumizi mabaya ya sigara na tumbaku kupindukia.
Sasa kwetu sisi tunavyoliangalia kama wataalamu wa magonjwa ya watoto, madhara haya yanaanza kwa mama mjamzito. Mama mjamzito akivutishwa sigara au akivuta sigara na au akivutishwa, kiasi kikubwa wanavutishwa. Anapokuwa amevutishwa sigara, madhara yanatokea kwa mtoto ambaye bado hajazaliwa. Hawa watoto wanazaliwa wakiwa na uzito mdogo na wanazaliwa wakiwa hawajafikisha siku zao. Kitaalamu tunaita prematurity, kuzaliwa kabla ya miezi 9 ya ujauzito.
Saratani inatokana na chembechembe hai za mwili kukua na kuzalishwa bila kufata ule mpangilio wa mwili, wanaita ni abnormal production and growth of cells. Kwa hiyo sehemu yoyote ya mwili inaweza ikapata saratani kutokana na chembechembe zake kama zisipofuata ule utaratibu ambao umewekwa na mwili. Sasa kitakwimu inaonyesha magonjwa haya yasiyoambukiza ikiongozwa na cardiovascular diseases ambao ndo magonjwa ya moyo na mishipa yake, inafuatiwa na saratani.
Bi Lutgard Kagaruki, mkurugenzi wa taasisi ya kupambana na tumbaku Tanzania, amesema kutokana na athari za sigara kuendelea kuwa changamoto kwa jamii na Tanzania kuwa miongoni mwa nchi ambazo tumbaku inaathiri afya za watu, anaiomba serikali kuhakikisha inakuwa na sheria ya kutazama jinsi gani inaweza kudhibiti matumizi ya sigara na tumbaku kwa sasa.
Kwa sababu mkataba kanuni namba 53 inaziagiza serikali kulinda sera za afya dhidi ya mwingiliano wa makampuni ya tumbaku. Kwa bahati mbaya sana, sisi Tanzania tuko kwenye wale 10 wabaya wa mwisho, wale ambao makampuni yana influence kubwa sana. Na kama mlivyomsikia mwandishi wetu wa habari anasema, sasa hivi kuna promotion za hali ya juu, kuna matangazo ambayo tayari tulikuwa tumeyadhibiti, wakiwatumia watoto wadogo, hapo wanavunja sheria ya mtoto.
Ya uharibifu wa misitu inaendelea kuwa kubwa sana. Ile ndio misitu ambayo huwa inatusaidia kupata mvua. Sasa jamaa wanaingia katikati mle, wanakata sana na wanakata kikatili kwa sababu wanachoma mpaka wanang'oa ili waweze kupata mashamba mapya. Kile kilimo wanavyokifanya, kuna makampuni ambayo yananunua zile tumbaku. Yale makampuni yanaseti target ya kiwango cha tani za tumbaku ambazo wananunua.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.